Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu wetu huu tulio nao tumeupokea kwa njia ya neema ya Yesu Kristo, huyo aliyefufuka. Yeye ndiye aliyetaabika, yeye aliacha enzi yake, yeye alikuwa sawasawa na Mungu, yeye alikuwa na namna ya Mungu, alikuwa anakaa katika kiti cha enzi, malaika wanamhudumia, malaika wanainama, wanainuka. Lakini kwa kuwa alituangalia, akatuona jinsi tulivyokuwa tunapitia, akaona maisha yetu yalivyokuwa, akaona jinsi tulivyokuwa tunahangaika, akaamua kuachana na kiti cha enzi, akaamua kuachana na utukufu ule aliokuwa nao kule mbinguni, akaamua kushuka mahali hapa. Analeta neema, analeta neema. Sisi tuko tunahangaika, hatujui tufanye nini, tuko tunataabika, tunateseka, hatujui tufanye nini, tuko tunalewa kule chakari, hatujui tunafanya nini, tunaruka, tunakwenda usiku kwenye makaburi, wanatupiga kule, tunajiuliza tufanye nini? Mbona fimbo za wajamaa zinataka kutumaliza? Mbona mikong'oto inataka kutuua? Tufanye nini? Tuachane na uchawi? Tuachane ni tufanye nini? Tuachane na zile tabia mpaka jamii na wengine walikuwa wamefukuzwa hata kwenye vijiji kule kwetu vijijini wanafukuza. Juzi juzi vijana wakaiba, wakapanda kwenye geti, wakaingia kwenye store, wakaiba maharage ya mama aliyoyataabikia nyakati zote. Na mama bahati nzuri ni wa kanisa letu, alikuwa ameokoka vizuri, kampigia simu mchungaji. Mchungaji akaenda kuangalia usiku, maana walikuta wanatokomea wanaondoka. Mchungaji akasema hapana, ngoja tuingie kwenye maombi. Haiwezekani umetaabika muda mrefu, alafu hawa watu ndio wanakuja kuchukua mali zao. Wakaomba. Walipomaliza kuomba, kulikuwepo baba mmoja kanisani, dalali wa maharage. Wakampigia simu akasema msio na wasiwasi, ngoja tufuatilie. Wakampelekea sampo ya maharage. Ghafla tu wajamaa wanapita bila ukificho, nanunua maharage, hebu tuone yanafananaje. Jamaa anaangalia ni yale yale, ni yale yale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu huyu ni mzuri. Huyu Yesu ukimjua vizuri, akawa kimbilio lako, akawa msaada wako, mambo mengine hautateseka kwa kadri jinsi unavyokuwa unateseka. Akawa kimbilio lako, kila linalotokea unamuhusisha yeye, kila unalokutana nayo unamuhusisha yeye. Ndugu yangu, hautaendelea kuteseka na mambo mengine yanayokutesa. Sasa unajua watu wa kijijini, wanasiasa ndio siasa. Mchungaji alikuwa ananiambia, wakamwita diwani, akafika sijui mwenyekiti wa kijiji, wote ni watu wanaotegemea kura. Wakaangalia yule familia, kuna kijana huyo, kuna kijana mwingine, kuna kijana mwingine, kuna mama, kuna msichana, kuna nini. Hizo ni kura kama 10 ziko kwenye familia. Sasa wafanye, wakasema mnajua, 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 wakamaliza mnajua hiyo. Sasa wananchi wakaamua, wakasema sasa, Mheshimiwa diwani, tunakuheshimu sana kiongozi wetu. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakuheshimu sana mwenyekiti wetu. Hawa vijana wametuchosha. Kama unataka waendelee kuwa hai, watuondokee kwenye kijiji kuanzia sasa hivi. Sisi hatukubaliani na uamuzi wao. Vijana ondoka mara moja, kabla hamjapoteza mioyo yote. Ondoka. Wale vijana wakafungasha virago mpaka leo hawako kijijini. Lakini wapendwa, niwaambie, kama hao vijana watamtambua huyu Yesu aliyeleta neema hii, akaenda msalabani, akapigwa kwa ajili yetu, watampokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watarudi kijijini na kijiji kitawapokea. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ufufuko wa Yesu Kristo, Bwana, unajua Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani, kuna neno alilolizungumza saa ya mwisho anakwenda kukata roho, akasema imekwisha. Kuna watu wengi hawajui ile neno Yesu alimaanisha nini. Watu wanaweza wakafikiri Yesu alimaanisha kwamba imekwisha, yaani kama sisi wanadamu wanasema wanangu njoo niwaambie mimi naondoka. Yaani yeye alikuwa anaangalia kila kazi iliyomleta kuja duniani imekwisha, kazi ameimaliza. Haleluya, haleluya! Kazi alikuwa ameimaliza tayari, imekwisha. Watu wengine wakasema maswali, maneno, manini, manini, akasema imekwisha pale msalabani. Kwa hiyo sisi tunapokea hii neema bure, hakuna tunachokifanyia kazi. Katika kitabu cha Warumi kile anatuambia habari ya kwamba mtu akiamini moyoni mwake, akiamini moyoni mwake kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo katika wafu na akakiri kwa kinywa chake, kwa kutamka. Kuna watu wengine wanadanganya watu eti mpaka useme kwamba umeokoka. Hivi watu kwa nini siku zote huwa wanapingana na Mungu? Kwa nini huwa wanapingana na Mungu? Lakini ni kwa sababu ya ujinga. Bado watu wako kwenye zamani za ujinga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu anasema ukiri, utamke, utamke kwa kinywa chako, kumkiri Yesu kwa kinywa chako. Sasa mtu mwingine na watu wa Kristo hawa, sisi unavyotuona hapa na mambo ya uongo, na sisi huwa tunayapokea, tunayapokea kweli. Yaani mtu akija akahubiri hapa ukweli ukweli ukweli, mtu mmoja tu anakutana naye anasema habari ya saa hizi hizo, wiki nzima tumekuwepo mahali hapa tunazungumza, anamwambia kauongo hapa, kanaporomoa yote yale, anabaki mkao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akamwambia Petro, akasema wewe, akamwambia wakati huo alimtaja Simoni, akasema nakuombea wewe ili uimarike, maana shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano na kuwaachia makapi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku zote usimsikilize shetani, kama vile mchungaji alivyokuwa ukikuta mtu anaanza mambo ya kusengenya sengenya, kimbia chomoka, kimbia chomoka, achana naye. Akianza kusema sijui hii hapa kanisa limetosha, lina michango, kama si michango mungekuwa kwenye jengo hili, mungekuwa na vyombo kama hivi. Mpaka watu wanaotembea hapa, niwaambie, mpaka watu wanaotembea hapa anasema kwa kweli anakwenda anameza mate. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakuwa na cha kusimulia. Sasa ningesimulia nini? Na ninaporudi